Mimi kwa majina naitwa Mfalme Tariq, nikiwa kiongozi wa vijana kaunti hii. Mimi nimefanya na viongozi wengi kazi, na unajua mimi ni mtu ambaye jambo likitokea mimi nazungumza bila uoga. Mimi, my attention is drawn to Mama Elsie Muhanda. Mama Elsie Muhanda, wewe umekuwa kama mama kwangu, wewe umekuwa rafiki yangu, na mimi wakati nimekuwa nikiyumbayumba huko nje, wewe ulinipatia kazi kidogo ya kufanya. Mimi unajua ile biashara yangu ya kutafuta wamama ni kuwapatia vijana, na wewe uliniambia nikutafutie vijana. Mimi sijui ulikuwa unaenda kuwafanyia nini, lakini ukaniambia nikutafutie vijana kati ya miaka 21 mpaka 26. Mimi nikakutafutia, nikatafuta Victor Wesonga, nikatafuta Dennis Ngomuo, nikakupatia namba, ukawaambia watume picha, wakatuma picha, ukasema correct. Pahali ambapo wewe uliwapeleka mimi sijui, but wale vijana right now they are casualties in the houses. Those boys are in pain. Mimi nilikuambia au vijana mashini imeharibika. Nilikuambia wale vijana gasket kwa engine imechomeka. Mama, nilikuambia hao vijana wanahitaji matibabu. Wewe ukasema mimi niwashughulikie. Wakati wewe ulihitaji matibabu, hao vijana walikutibu. Saa hii hao vijana wanahitaji matibabu. One of them, ukiangalia yule Ngomuo Dennis, yule Ngomuo ni kijana wa single mother. Yeye alikuwa anaishi kwa hostel, wewe ukamtoa kwa hostel, you promised him a lot. Huyo kijana akakuja akakutibu wewe your desires. Sasa huyo kijana amechomeka, amerudi, imebidi aende aishi kwa girlfriend yake. Girlfriend anataka kumfukuza kwa sababu he is not functioning. Those boys are in pain. Mama, tumepeleka kule Central Nursing, wakawekwa kwa 5 days dose. Hao vijana hawajapona. Wamepewa injection, hao vijana hawajapona. I have tried reaching you for the last 13 days. Hao vijana ni watoto wa mtu. Mama, mimi I am giving you, Mama Elsie Muhanda, I am giving you 48 hours. If you do not reach out to those boys and take them for proper medical care, mimi nitakuwa sina budi. I will have to speak all that happened in room 21 Amanda Resort. Mimi nakupatia 48 hours, mama. If you cannot take those boys for proper treatment, mambo ya room 21 pale Amanda Resort, mimi nitaongea na mimi siogopi. Mimi nakupatia 48 hours, mama Elsie Muhanda. Bana, you are a disgrace to motherhood. Wewe namna gani bwana? You cannot be like that. Hauwezi kuwa wewe ndio unatembea ukikashifu wa mama. Wale wa mama ambao wako na hadhi, wako na heshima, wako na taadhima. Nilikusikia wewe ukizungumza jana, sijui juzi, ukiongea you dragged the first lady kwa maneno ya mauaji. Wewe you should be tracked by police, uende upeane statement. Issue a statement if you know something. Hapana kuzungumza wewe ukiamka asubuhi wewe ni mlevi. Ujioni unalewa, asubuhi unalewa. Wewe unachukua black label unaweka tichesa yako ni Gilbey's. Mimi nimekwambia mama, wacha hivi vitu hutaki kusikia. Right now I have warned 48 hours. 48 hours. Mama Elsie Muhanda, 48 hours. Dennis Ngomuo na Victor Wesonga, 48 hours. Hawezi kutuharibia vijana namna hiyo. I've given you 48 hours.